Mume wako yuko wapi? Mume wako.
Yuko nyumbani.
Mume wako
Yuko nyumbani.
anaendelea?
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri kabisa.
Ndio. Kabisa, ila mimi nimekuja hapa kwa matatizo ya mtoto wangu. Ndio.
Mtoto wako ana shida gani?
Aeleweki eleweki, anakuwa saa nyingine anakuwa anabadilika kila siku, mara anabadilika hivi, mara anabadilika hivi.
Kwa wapi?
Yaani yuko hapa huyo hapa.
Mlete. Ani mtoto wako?
Ndio mwanangu.
Anaitwa nani?
Naitwa Husna Yusuf.
Anaitwa
Naitwa Husna.
Husna.
Yeah.
Yeah. He? Husna. Yeah. Nikuombee. Upone, usome na shule na kila kitu.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Shule umeishia darasa ngapi?
Niko form 4.
Upo 4 na unaenda vizuri.
Ila naenda vizuri lakini saa nyingine naona kama sio vizuri.
Nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, majini yote aliyotupiwa na watu wasiompenda ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Majini haya. Sema ametoka.
Toka.
Mkono mmoja tu. Majini, majini, majini. Jini. Ulitumwa na nani? Ulitumwa na nani? Rusha moto!
Fire! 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 Fire!
Amen. Mtoto wako analia, unaonaje? Husna. Husna analia. Eh?
Nisaidie na mtoto wangu.
Sikiliza, kuna ndugu yenu mmoja anataka kuua hii familia yote. Na sitaki kumtaja jina lake. Kwa sababu ya nyota mtoto wako huyu, kwa sababu napomuona tangu darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, hapa katikati alikuwa anakuwa wa kwanza darasani wakati yuko shule ya msingi. Kuna mtu eh?
Kweli. Kweli.
Kuna sema fire. Kuna mtu mmoja aliona nyota yake huyu
Anabadilika badilika kila mara, yani anakuwa afanyi mitihani vizuri kwa sasa hivi.
sikiliza kwa saizi, lakini nyota yake huyu ni kubwa sana. Huyu alipaswa kuwa daktari. Kuna mtu mmoja ambaye sitaki kumtaja aliyesema hii familia yote watoto wako wote watakuwa si kitu. Leo nampelekea moto kwa jina la Yesu.
Piga! Fire!
Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Usifikiri adui yako yuko nje, ni mtu ambaye unamfahamu.